Tunajishughulisha na ulipuaji wa miamba katika migodi mikubwa Tanzania. Tumejitolea baiskeli 30 kwa wanafunzi wa hii shule ya Mawe Matatu ya Misungwi kwa kutambua changamoto wanazozipata kutokana na usafiri, ambapo wanafunzi wengi inaonekana wanatoka umbali wa kilomita zinazokaribia 10 kwa kutembea kwa miguu. Kwa hiyo kuona kwa kutambua changamoto hiyo na kuwawezesha ili waweze kufikia malengo yao, tumeamua kutoa hizi baiskeli ambazo zimegharimu kiasi cha pesa za Kitanzania kama milioni 8.
Jina naitwa Sofia Mnyugu Fares, nasoma shule ya sekondari Mawe Matatu. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata, cha kwanza kabisa unachelewa shuleni, unashindwa kuwahi vipindi vya kwanza vile. Na cha pili pia unapata vishawishi njiani, unadanganywa, mara muda mwingine unaweza hata usifike hata shule, unaishia njiani. Na pia faida ya baiskeli ni kwamba umetupatia hivi ili tuwahi shule na pia tunaepuka vishawishi njiani.
Tunapata vishawishi vingi sana njiani. Kwa mfano, unakutana na mtu mwanaume anakwambia njoo nikubebe lift. Unafikiri ni kwamba anakubeba lift, kumbe ana mambo mengine. Kwa hiyo anakushawishi, mwisho wake baadhi ya wasichana wenzetu waliacha shule kwa sababu ya vishawishi vya hao wavulana. Kwa hiyo hizi baiskeli mlizotupa zitatusaidia kuepukana na vishawishi na pia kupata matokeo bora.
Kwanza kabisa wanafunzi wengi hapa wanatoka umbali mrefu, hasa wa kike. Unakuta mtoto wa kike anatoka umbali wa kilomita kama 10 mpaka 15, na hii inahatarisha sana masomo yao, lakini pia na maisha yao kwa ujumla kama watoto wa kike. Na tukaona si vibaya tuje tuanze na hii shule kutokana na uhitaji wake mkubwa kwenye watoto wa kike ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Natoa rai kwa jamii kwa ujumla iweze kumlinda mtoto huyu wa kike. Sisi tunafanya, lakini pia jamii iko nao karibu kila siku. Kwa hiyo tuzidi kumlinda mtoto wa kike, lakini na ambao wanafanya ushawishi basi jamii ione namna gani ya kutoa elimu.
Leo tuna furaha sana kupokea msaada kutoka Orica International kwa kutupatia msaada wa baiskeli 30 kwa ajili ya watoto wa kike ambao walikuwa wakipata changamoto kubwa sana kufika hapa shuleni, kwa sababu hawa watoto wanatoka umbali wa kilomita 10 mpaka 15. Hizi baiskeli zinaenda kuleta mabadiliko sasa kwa hawa watoto. Watoto hawa watawahi kuja shule, watahudhuria shuleni na hata mabadiliko katika taaluma yatajitokeza.
Furaha ambayo mnaenda kupewa baskeli zitakazoleta division 1. Makofi. Yaani mimi sipewi, sitegemei hizi baskeli zikasombe maji huko vijijini. Nategemea hizi baskeli sio za kwenda mnadani. Natamani hizi baskeli ziwasaidie kuwahi shuleni, badala ya kufika saa 2, saa 3, mfike mapema. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa sana, nawapongeza sana hao wafadhili walioamua kuigusa jamii kwa kuleta baskeli, na kwa sababu pia wamezingatia mtoto wa kike. Wanawake mpo? Sasa msiniangushe mkaenda kubeba mimba za huko, mkazitumia hizi baskeli kwenda chocho na vijana.